Gian Piero Gasperini, huyu ni kocha wa klabu ya Atalanta. Hawa ni mabingwa wa kombe la UEFA Europa League. Yeye bwana juzi tu hapo ametoa maneno fulani ambayo watu wengi wameshangaa kwa nini amezungumza vile baada ya yeye kuweza kuchukua ubingwa dhidi ya Bayer Leverkusen kwa kumfunga magoli 3-0. Yeye amesema kwamba kabla mchezo alisikiliza baadhi ya wachambuzi wakawa wanasema kwamba Bayer Leverkusen ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, wana kocha bora, wamesifiwa katika kila kona. Lakini baada ya dakika 90 Atalanta akapata ushindi wa magoli 3-0. Kurudi tena kuwasikiliza wachambuzi, wachambuzi wanasema kwamba Gasperini bwana ni bonge moja la kocha, huyu ni kocha bora. Kwa hiyo akasema kwamba je, dakika 90 tu zinaweza kutengeneza kuwa kocha bora? Baadaye akamaliza na kusema kocha bora hapimwi kwa kuchukua makombe, bali kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavitazama. Unaweza ukaangalia, je, timu anapanga vipi, yupo timu gani na mengine. Nisimalize maneno mengi, jina langu ni Yusuf Katalambula. Pembeni yangu hapa yupo kocha Godlisten MURO, atatuambia ni kocha timu gani. Lakini mada kuu ambayo tunaenda kuangalia leo hii ni kikosi chake bora cha NBC Premier League baada ya leo hii kumalizika na klabu ya Young Africans kuwa bingwa, Azam FC kushika nafasi ya pili, lakini Simba pamoja na Coastal Union wakishika nafasi ya tatu na ya nne, hao ambao wataenda kushiriki michuano ya CAF Confederation Cup. Kila mtu ana kikosi chake, kila mtu ana wachezaji wake bora ambao wameona. Lakini je, Godlisten MURO kuanzia namba 1 mpaka 11 atapanga vipi kikosi chake? Bwana Godlisten MURO.
Sheikh wangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam.
Naam. Naona nimekupa cheo cha ukocha kwa sababu wewe kwa sasa ni kocha, unaenda kunipangia kikosi. Pigo ulizovaa za kikocha kocha, unaingia kwenye nani gani?
Za kikocha kocha. Japo
Maana Waspain tunajua wazee wa visweta fulani. Wewe unaingia kwenye makocha Kitaliano au kina Gasperini?
nafikiri ukiwagusa makocha umeigusa Italia.
Yes.
Lakini ukiacha Italia, Uruguay. Hayo ndo mataifa mawili ambayo huwa nayashangilia katika michuano mbalimbali, iwe ya makombe ya dunia, iwe ni Euro ama Copa America.
Yes. Yes.
Uruguay Orientales la Patria la Tumba, Libertad con Gloria Morir, ama Italia Fratelli d'Italia, Italia Celeste, Dove la Vittoria. Hayo ndo mataifa mawili ambayo huwa nayashangilia. Lakini manake rasmi, kwa sababu Euro inakuja msimu huu mwezi ujao, mabingwa watetezi ndo sisi Italiano. Lakini Copa America pia msimu huu Uruguay chini ya Marcelo Bielsa.
Tunasubiri na tuone. Msimu wa mwaka 2023 2024 umemalizika. Kwenye namba 24 kuna lolote humo?
Naam. Bwana umeigusa namba muhimu sana. Namba 24.
Yes.
Yes, namba 24 imekuwa na mengi sana, lakini umetoka kumgusa Gian Piero Gasperini, kocha wa Atalanta Bergamo.
Gasperini. Yes.
Aliwahi kuwa kocha wa zamani wa Genoa.
Yeah.
Genoa ni Kiitaliano inavyotamkwa, lakini inaandikwa Genoa, sivyo?
Genoa, yes. Yes.
Miongoni mwa makocha ambao Jose Felix Mourinho hata kaa wasahau akiwa Internazionale Milano, chama lile ambalo lilitoa jina la Cisco Zanetti.
Yes. Yes.
Anasema Mourinho miongoni mwa makocha wagumu waliowahi kukutana nao ni Gian Piero Gasperini akiwa Genoa.
Gasperini.
Lakini akiwa na Atalanta ametimiza ndoto ambayo imemuumiza juzi tu, miezi mitatu iliyopita kuna mchezaji ilimuumiza, lakini imekuja kumpooza, Ademola Lookman.
Yes. Yes.
Wakati anakwenda AFCON anacheza finali dhidi ya Ivory Coast pale Ivory Coast, walipoteza finali dhidi ya Ivory Coast.
Yes.
Lakini anakwenda Atalanta hii ya Gian Piero Gasperini, anakwenda kutoa ubingwa wa Europa tena yeye akipiga hat-trick, akachukua vitu vitatu kwa mkupuo kupitia hat-trick yake.
Okay. Yes.
Akachukua mpira wa mechi, akachukua medali ya ubingwa, akachukua na kikombe chenyewe.
Akachukua na kombe lenyewe.
Baada ya hapo akawa anafuta machungu ambayo yalisababishwa na miongoni mwa wachezaji wa Ivory Coast ambaye alikuwa mpinzani wake kwenye fainali ya Europa, Bayer Leverkusen, ila mwa Ivory Coast aliyechukua ubingwa, defender beki wakati Odilon Kossounou, japo hakuwa kwenye mchezo siku ile.
Yes. Yes.
24 hiyo ndio msimu ambao Ivory Coast imetwaa AFCON.
AFCON.
24 hiyo ndio msimu ambao Ademola Lookman amechukua Europa.
Yeah.
Lakini kwa sababu tumeigusa Ivory Coast ni Afrika ya Magharibi, miongoni mwa mavazi yao bora ni hili ulilolivaa leo.
Yes.
Kwa hiyo 24 inatua kwenye vazi la Katalambula.
Hakika nimependeza.
Mzee wangu uko vizuri, lakini usituambie kwamba una nyingine nyumbani. Sisi tunajua iko hii hii.
Ana nyingi sana. Zipo nyingi sana.
Na tunasubiri comment kwamba imekufiti ama bode bado nguo inakuvaa.
Bwana Godlisten Muro, tumefunga msimu wa NBC Premier League, lakini watazamaji wao kwenye komenti watapanga kikosi chao bora, lakini wewe kwa kuzingatia ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kwa kweli nafikiri kikosi chako bora cha msimu ni kipi?
Naam. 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 Naam.
Kule England bwana Alan Shearer kapanga kikosi chake, wachezaji wa Gunners kapiga kama sita hivi.
Striker mwenzangu. Striker mwenzangu.
Sio kama sio?
Alan Shearer. Mimi si nilikuwa striker hatari. Na mpaka sasa hivi nasumbua vijana.
Hatari. Ha? Tutaandaa mechi moja Data Sport na Azam TV.
Japo wananiona tayari mimi veterani, ndo kwanza miaka 31 naenda 32. Nakubali waniite veterani, lakini kila siku huwa nawafundisha kama Alan Shearer.
Yes. Tuende kwenye kikosi chako bora cha msimu.
Yes, Katalambula, nafikiri bila kupoteza muda na bando la mtazamaji wetu,
Yes.
kikosi bora cha kwangu hakitatofautiana sana na kile ambacho niliki highlight kwenye kumaliza msimu pale katika studio zetu za Azam TV na hasa katika studio za Data Sports.
Okay. Yes.
Inakuwa tena ni nafasi nyingine na bahati nyingine kukishare kikosi changu huku sasa kwa wataalamu wa mitandaoni, nikiruhusu kukosolewa kwa namna yoyote, nikiruhusu kila mmoja kwa mawazo yake atoe pia na cha kwake ambacho kitakuwa kimemkosha kwa msimu huu.
Nafasi nyingine, yes. Yeah. Yes.
Yes, nafikiri binafsi kama kocha wa kikosi hichi ambacho timu hii nitaiita Ligi Kuu Dream Team.
Okay.
Nitaita Ligi Kuu Dream Team kwa sababu tunaposema Dream Team huwa tunasema timu ya kufikirika ama timu ya ndoto ambayo imetokana na performance ya hawa wachezaji.
Yes.
Whether itakuwa na balance, kwa maana balance ya timu kwenye kuzuia na kushambulia, whether haitakuwa na balance, lakini imeingiza wachezaji ambao binafsi wameniimpress.
Yes. Yes.
Ligi kuu ya msimu huu imekuwa na wachezaji zaidi ya 40 ambao mimi binafsi waliniimpress.
Yes.
Kati ya wachezaji takribani 400 walioshiriki ligi, kwa sababu kila timu ikiwa na wachezaji walau 25 ukizidisha kwa timu 16 ni zaidi ya wachezaji 400.
Yeah.
Kuna timu ina wachezaji zaidi ya 25.
Yes.
Lakini mimi nimeona first 11 yangu itakuwa kama ifuatavyo.
Yes.
Kwanza formation ni 4-1-4-1 ama unaweza kaita 1-4-1-4-1 sababu moja ni ya goalkeeper.
Okay. Ya goalkeeper.
Yes, magolikipa wengi wamefanya vizuri msimu huu, hasa goalkeeper aliyetoa ubingwa Djigui Diarra kwa performance kubwa.
Yes.
Lakini nimeamua kwenda na goalkeeper mkongwe kutoka Congo DR, bingwa wa CHAN 2016 akiwa na Congo chini ya kocha Jean Florent Ibenge.
Yes.
Huyu ni Ley Ngumbi Matampi kutoka kwenu huko maeneo yenu ya kujidai huko Kinshasa, mpakani huko Kasumbaresa, Lubumbashi na kadhalika.
Kutoka nyumbani kwetu huyo. Yes. Yes.
Nimeanza na Ley Matampi kwa sababu ya kila kitu bora ambacho amekifanya kwa Coastal. Ukiwataja Coastal utasema walikuwa na udhamini mzuri, utasema walikuwa na kocha mzuri David Ouma, kocha msaidizi wa zamani wa Bobby Williamson, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars.
Yes.
Lakini alikuwa anahitaji sana uwezo wa kiakili, ukomavu wa kiakili pamoja na matukio na matendo yote bora uwanjani ambayo yanaweza kusaidia kuimarisha safu yake ya ulinzi.
Chakuweka ulinzi.
Clean sheet 14 dhidi ya Diarra 13, japo inaweza isitoshe kumcharacterize kipa ni bora kwa sababu ya clean sheet.
Yes. Yes.
Wakati mwingine clean sheet inaweza ikaja kwa sababu una ukuta bora, lakini nani anaufanya huo ukuta uwe bora ili kulinda clean sheet?
Yeah.
Ni goalkeeper mwenyewe. Arrangement yake kwa kina Ley Matampi, unaongelea defenders wake akina Miraji Abdallah, akina Jackson Katagashiga na kadhalika.
Yes.
Ukuta wangu una wachezaji wanne, ni ukuta wa mifumo ya kizamani kabisa.
Wanne. Yes.
Japo kwa sasa utaona kuna mifumo ya mabeki watatu, mabeki watano, lakini mimi nakwenda na ile basic formation ya defenders wanne.
Mabeki watatu invited. Yes. Okay.
Upande wa kulia haina mjadala, kijana kutoka ASEC Mimosas, Yao Kouassi Attohoula, ambaye amekuwa na performance ya juu sana, assist zake 7, ni majukumu yake ya pili, secondary role baada ya primary role, majukumu yake ya kwanza ya kujilinda.
Attohoula. Yes. Ya kwanza.
Young Africans ndio timu iliyoruhusu mabao machache ligi kuu, mabao takriban 14, lakini miongoni mwa hizo tunasema nguzo za timu kutoruhusu mabao mengi ni pamoja na Yao Kouassi Attohoula.
Yes. Okay.
Kushoto nimekwenda na Pascal Msindo. Naheshimu sana uwezo wa Shabalala.
Wa Azam FC.
Yes, naheshimu sana uwezo wa kina Joyce Lomalisa Mutambala, Hawa kina Miraji Abdallah pale Coastal, Kibabage amekuwa na msimu mzuri wakati wa kumalizia, lakini Pascal Msindo kwa maana mahitaji ya timu, Mwalimu Dabo alitaka nini?
Okay. Yes. Okay. Yes.
Kwanza nitaangalia challenge ambayo Pascal Msindo aliipata mwanzoni tu mwa msimu, kwa sababu upande wake angeweza akacheza Edward Charles Manyama.
Yep. Yes.
Aliletewa na kijana mwingine kutoka Senegal kwa maana ya Sheikh Tidiane Sidibe ambaye ametoka kuchukua ubingwa wa CHAN akiwa na Senegal katika ardhi ya Algeria.
Sidibe. Yes.
Lakini pamoja na ubora wa Sheikh Tidiane Sidibe ambao alikuwa anahitajika na timu kutoka Ufaransa, Ubelgiji, Austria, lakini bado Pascal Msindo alimanage kuingia kwenye mbinu sahihi za Mwalimu Yusuf Dabo.
Yeah.
Ukuta wangu nimekopi na kupesti Young Africans. Nimemchukua Ibrahim Abdullah Bacca, nimemchukua Dickson Nixon Job.
Yo, Job, okay.
Kwa maana hatuhitaji kuzungumza maneno mengi kuhusiana na hii partnership.
Yeah.
Ukiona partnership ya Job na Ibrahim Bacca inacheza kwa muda mrefu mpaka kuibua speculations ama vitaarifa vidogo vidogo kwamba Mwamnyeto anaweza akaondoka, ni inakupa mojawapo ya sababu kati ya milioni za sababu kwamba partnership yao ilikuwa iko sambamba na inafanya katika ubora.
Yes. Yes.
Partnership ni ule ushirikiano, chemistry inayotengenezwa, mawasiliano yao, nini wanakifanya wakiwa wana mpira, nini wanakifanya wakiwa hawana mpira, mawasiliano yao dhidi ya wachezaji wengine.
Yeah. Wana mpira, okay.
Nafikiri imekuwa ni miongoni mwa partnership zangu bora sana, kwa sababu ni 4141.
Bora sana.
Maana mimi nitakwenda kwenye kiungo wa chini, atakuwa ni mmoja peke yake.
Mmoja tu.
Huyu anaitwa deep lying playmaker. Ni kiungo wa chini ambaye hatafanya majukumu mengi sana ya kukaba, lakini atafanya majukumu mengi sana timu inapokuwa na mpira, ianzishe vipi movement zake, idictate vipi eneo la katikati.
Sergio Busquets fulani.
Hapa mimi nimeamua msimu huu, heshima yangu kubwa kwa kina Fabrice Ngoma, akina Khalid Aucho, lakini nimekwenda na Yahya bin Zaid kutoka Azam FC.
Yes. You see, yes.
Kwa kile ambacho Mwalimu Dabo na mwenzake Bruno Ferry ambao walikuwa kikihitaji kutoka Azam FC, walihitaji kuwa na midfielder wa juu ambao wengi wana work rate, wanakaba sana, kina Faisal, akina unamuongelea mchezaji kutoka Ghana James Akaminko na kadhalika, lakini walikuwa wanamhitaji mtu ambaye atakuwa beta akiwa na mpira, hasa kuanzia kwenye build up hapa chini.
Yep. Yeah. James Akaminko. Yes. Okay.
Yahya Zaid kwangu mimi amekuwa na very impressive performance.
Yeah. Yes.
Namaliza kwenye single pivot kama deep lying playmaker Yahya Zaid, juu yake kuna midfielder wanne ambao nimeamua kulia kwangu namweka Mudathir Yahya Abbas, mabao 9 kwenye kikosi.
Yeah. Wanne. Yeah. Yes.
Yanaweza ikawa numbers, yes ni bora, lakini zisikushawishi, lakini kwa Mudathiri ushawishi wake ni mkubwa. Mechi alizozishinda kwa ajili ya Young Africans ambazo zilionekana ni mfupa mgumu, lakini Yanga waliutafuna katika dakika za jioni jioni ya Pasco Kabombe ile, ni mechi nyingi sana.
Sana.
Work rate yake kama kiungo mkabaji, work rate yake anapobadilika kuwa kiungo mshambuliaji, work rate yake anapofika kwenye eneo la adui.
Yes.
Mudathir Yahya nafikiri huu ni miongoni mwa misimu ambayo ataingiza kwenye makabrasha yake ya kumbukumbu. Kushoto nimekwenda na Maxi Mpia Nzengeli.
Nzengeli.
Ni MVP wa ligi ya DRC Linafoot 2021, AS Manyema Union kwenda Young Africans. Huenda ilikuwa ni dili ambayo haina kelele. Yaani ungepata hype ipi, yani kusikia Max anatoka AS Manyema kuja Young Africans.
Young Africans.
Wakati huo Young Africans inaachana na kina Bangala, kina Morrison, ungeweza ukaguna, haiwezekani.
Yes.
Lakini anatoka AS Manyema isiyokuwa na jina kubwa kama Association Sportive Vita Club, isiyokuwa na jina la Tupi Sengle Ba Mazembe, isiyokuwa hata na jina kubwa kama Saint Eloi Lupopo, Daring Club DC Motema Pembe.
Yes. Mazembe. Yes.
Lakini performance yake kuanzia mechi ya Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye siku ya wananchi ya ufunguzi wa kikosi na kutambulisha timu mpya kwa wananchi, alichokifanya wakati ule dhidi ya Kaizer Chiefs hakuwahi kushusha hata pointi chache ya kile alichokifanya. Japo baada ya AFCON kuna kitu kiliteremka, lakini akapiga U-turn.
Okay. Kilichemka kidogo, yes. Yep.
Kwa hiyo Maxi Mpia Nzengeli anaingia moja kwa moja kwenye kikosi changu kwa sababu work rate yake imekuwa ni majibu sahihi ya nini Young Africans walikuwa wanakihitaji baada ya kuachana na kina Tuisila Kisinda, kina Bernard Morrison. Kwa utaona vitu ambavyo alifanya Morrison, kwa maana zile skills kuzi unlock timu pinzani, kuzifungua, Max anakupa.
Yes.
Timu inatakiwa ikabe, maanake anakupa zaidi ya Morrison ambapo angekupa wakati wa kukaba.
Wakatoka, yep.
Timu itatakiwa ipaki basi na kufanya kazi ngumu sana ya kupoteza kila aina ya nishati.
Sitataja Champions League kwa sababu hapa tumehusisha ligi kuu tu.
Ligi kuu, yes.
Max Nzengeli ana mambo mengi ya kumzungumza, lakini kwa sababu ya muda na kujali matumizi ya bando ya mtazamaji wetu tunaishia hapo.
Yes. La mtazamaji hapo.
Tukuna siku tutamzungumza kwa upana wake.
Kwa undani, yes.
Viungo wawili washambuliaji, kwa sababu chini una Yahya Zaid, una Mudathiri na Max ambao wanaweza kushuka hapa kwa Yahya Zaid wakafanya bloku ya watu watatu wakati wa kujilinda.
Yeah. Watatu. Yes.
Maana yake wanamruhusu Faisal Salum na Aziz Ki, farasi wawili ambao mbio zao za kiatu zimehitimishwa mpaka siku ya mwisho ya msimu.
Yeah. Yes.
My friend, wamekuwa na impressive performance. Wachezaji wawili ambao waliwaumiza makocha wa kadhaa kwa Young Africans, hasa kocha Nabi walimuumiza kichwa, nani awe anaanza kwenye kikosi, nani ampishe mwenzake.
Yeah. Anaanza. Sahihi.
Lakini kwa kuseparate, kwa kuwa kila mmoja katika timu tofauti, kila mmoja amekunjua mbawa kama eagle, kama tai, kwamba ubawa wangu ndo ulikuwa huu, ubawa wangu ndo ulikuwa huu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo unaongelea combination ya watu wawili wamepiga takribani bao 40, 21 za Aziz Ki, 19 za Faisal Salum, assist takribani 8 za Aziz Ki, 7 za Faisal. Hawa watu ukikombaini wanakupa mchango wa mabao 55 kwenye ligi kuu.
Yes.
Unajiuliza wangekuwa timu moja na hichi kitu wanachokipata, japo kimbinu kuna mtu angeweza mwingine asifike kwenye hii rekodi kwa sababu ya kuifavor zaidi timu na sio yeye binafsi.
Asifike, yes. Yeah.
Lakini unaona kwa kuseparate kwao, kila mmoja umemuona akikunjua makucha na kila mmoja ameona nani ni Simba na nani ni Simba mwingine.
Yes.
Simba kwa maana ya mnyama, sio timu.
Maana watu wangekuja jua.
Kwa sababu wazungu wanasema it needs a lion to recognize a lion.
Yes.
Inamhitaji simba kumtambua simba mwenzake.
Okay.
Ama basi tutoe basi kwenye neno simba kwa sababu zinahusu vilabu. Inamhitaji ndege tai kwenye anga analoruka la juu sana kumtambua tai mwenzake kwenye anga hilo hilo.
Yes. Yep.
Sababu tunaambiwa tai ndio ndege anaweza kwenda katika highest skies, kwenye anga za juu mno sana. Kwa katika hizo anga za juu mno sana za performance ya ubora uwanjani, nafikiria Aziz Ki na Faisal wanacheza juu ya Yahya Zaid, lakini wanacheza katikati ya Maxi pamoja na Mudathiri.
Yes.
Juu pale kinara, tumekuwa na shida kubwa kwenye ligi yetu, hasa kwa wachezaji wazawa wanaocheza kwenye eneo la katikati kufanya kile ambacho walikuwa wanakifanya labda George Mpole kwa msimu wake mmoja alikuwa top scorer, kufanya kile ambacho alikifanya John Raphael Bocco, sababu Rafael Bocco alikuwa anapambana na kina Kipre Tchetche, kina Emmanuel Arnold Okwi, kina Donald Ngoma, kina Hamisi Tambwe.
Yep. Rafael Bocco. Yes. Sahihi.
Lakini leo nani anapambana na mastreka halisi? Mastreka halisi kwenye ligi yetu msimu huu ndo akina Mateo Anton, akina Reliant Lusajo, kina Elvis Rupia pale Ihefu, sio, na wengine wengi wengi.
Yes. Yeah. Yes.
Lakini Waziri Junior Shentembo ameibuka kidedea kati ya strikers, washambuliaji halisi wa kati.
Yep.
Nini usimweke na mabao yake 12 akiwa nyuma ya Aziz Ki mwenye bao 21, nyuma ya Faisal mwenye bao 19.
Yeah. 19.
Unaona Waziri Junior Shentembo anaingia moja kwa moja. Kuna wachezaji sijawagusa wamekuwa na misimu bora, unatamani ungewaweka.
Yeah.